Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haina budi kuwa na furaha juu ya kukutana ndugu zangu kwa ajili ya mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, waliponadiwa kwamba enyi mliamini, iliponadiwa swala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, nendeni haraka kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatukusita ila tumefika, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, namna alivyotukusanya katika nyumba yake tukufu, na tukusanye hivi hivi katika Firdausil A'la. Allahumma jalna min ahli janna ya rabbul alamin. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, salawatu rabbi wasalamu alaihi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Inna arsalnaka shahidan, ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutuma uwe ni shahid juu ya umma wako yauma alqiyama, wa bashira wa nadhira, uwe mwenye kutoa habari njema na kuwaonya watu na habari ambayo ya kuelekeza wao katika motoni. Adal amanata Rasul sallallahu alaihi wasallam, amana ambayo kwamba aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitekeleza na akafikisha ujumbe mpaka katika hijjatul wadaa, akawa anasema Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, inni balaghtu risalatak. E Mola wangu kuwa shahidi, e Mola wangu kuwa shahidi, hakika ujumbe ulionipa nimeufikisha kwa umma huu, na yote ambayo kwamba ulionipa, ulionihuisha, ulioniteremshia kwa wasita wa Jibril, balaghtu ya Rabbu, nilifikisha. Ndugu Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani kumi la kwanza tumemaliza. Tulikuwa tunabashiriana Ramadhani, Ramadhani yaingia, karibu Ramadhani mlangoni, lakini tushakula almost 12 days zimeenda. Kwa hivyo tuangalie mimi na wewe ni nini ambayo kwamba tumeifanya tangu siku 10 za mwanzo zimeenda. Tuangalie katika akaunti yetu nini ambayo kwamba uliofanya ambayo hukuifanya ndani ya miezi iliyopita. Alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu jalla jalalu aliishusha Quran mpaka kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairu kitaban nidhaman, kitabu ambao kwamba kimepangwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa nidhamu, kitabu ambao kwamba ukisoma huchoki, kitabu ambao kwamba ukisoma kinakuliwaza, kitabu ambacho ukisoma inakuwa ndiyo masdar ya huda ya uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa mwezi huu akataja Qur'ani na akautaja mwezi wenyewe shahr Ramadhan, katika miezi yote ambayo kwamba imetajwa ndani, miezi yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, miezi 12, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba umetajwa kwa jina haswa, na sababu ya kutajwa ni kwa sababu ya kushushwa Qur'an na funga ya Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba huda linnas, kazi ya Qur'ani ni mwongozo, ni kuongoza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kiyama kwa ajili ya kumfata ama kufata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabayinati min alhuda walfurqan, ni kipambanuzi cha haki, ni kipambanuzi cha haki na batili. Lile ambalo kwamba la haki Qur'an haikuiacha, lile ambalo kwamba la batili Qur'an hakiacha. Kila kitu, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha lolote wala chochote ambao kwamba kinafaa maisha ya mwanadamu katika haya dunia na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa Allah Subhanahu wa Ta'ala kadibayana, Allah Subhanahu wa Ta'ala katubainishia. Na hii ni rahma kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu anatuambia, faman shahida minkum shahr, yeyote ambaye kwamba atakayeshuhudia mwezi wa Ramadhani tulivyoshuhudia, falyasum, basi juu yake kufunga. Waman kana minkum maridha, yule ambaye kwamba ayuko na maradhi, anaumwa au yuko safarini, faiddatu min ayamin ukhar, anaruhusiwa kula mchana Ramadhani, lakini atakuja kuilipa baada ya Ramadhani kuisha, katika miezi ambayo kwamba itakayokuja baada ya Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba umekuja na shafqat wa rahma, imekuja na huruma. Haikuja kwamba mathalan mwezi umeandama, aliye mgonjwa, aliye safarini, aliye na udhuru afunga. La, hii Qur'an ni rahma kwa wanadamu, ni rahma kama alivyosema, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin. Na vile vile kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ni Ar-Rahim, ni mwenye kuhurumia waja wake. Mwenyezi Mungu anatuambia yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamhitajia uwepesi wala hatuhitaji uzito. Katika jambo hili la kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatarajia wafungaji wapate tashil, wapate wepesi katika ibada hii tukufu ya kufunga. Wala ibada ya kufunga haijaja kama punishment, bali ni ibada ambayo kwamba inamjenga mja takwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mliamini mmelazimisha kufunga jinsi walivyolazimisha waliokuwa kabla yenu. Imekuwa ni sharia juu yenu kufunga kama walivyofunga umma ambao kwamba waliopita. Alhadaf la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu, ili mzidi ucha Mungu, mrudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmepewa chance, tumepewa chance ya kumrudia Mwenyezi Mungu jalla fi'ula. Ndugu Waislamu, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, hatutaweza kulizungumzia ila tutaje hadithi kadhaa ambao kwamba zinahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ruya an Salman al-Farisi annahu qala, Salman al-Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema Salman al-Farisi minna min ahli al-bait. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usuhuba na ukaribu aliyokuwa nayo Salman al-Farisi aliwahi kumwambia yeye ni katika ahli al-baiti kwa sababu ya mahaba aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anatusimulia, anatuambia anakala khatabana Rasul sallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutolea khutba, maneno matukufu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu ni nani ambaye aliongea, ni nani ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye haongei kwa matashi, kwa utashi wake, haongei kwa kutaka kwake, bali anaongea kwa ajili ya kupata wahi min Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hivyo akasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas kad jaakum shahrun adhim, enyi watu, hakika imemjieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba una shani, mwezi Ambao kwamba una sifa, mwezi ambao kwamba una fadhila kubwa kuliko miezi mingine kwa ajili ya ibada hii tukufu ya kufunga. Shahr jaala Allah siyamahu faridha, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kufunga kwenyewe ni faradhi na kusimama ni tatawu, kusimama ni sunna, kusimama katika swala ya tarawih ni sunna, kusimama katika kiamu laili ni sunna, kufanya amali zingine ni sunna, lakini funga yenyewe ni faradhi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwa huwa shahru sabr, akawa anatuambia mwezi wa subra, mwezi ambao kwamba Muislamu anapata zoezi, anapata tadrib ya kupata mazoezi zaidi ya kuwa na subira, kwa sababu mfungaji anakuwa na subira ya hali ya juu, aona chakula mbele yake, aona kinywaji mbele yake, aona mke wake wa halali mbele yake, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hakurubii, anajenga mahusiano baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya swala nzima ya subira. Innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwamba anawalipa waja ambao kwamba wana subira watapata ajiri kubwa ambao kwamba haina hesabu. Ndugu zangu Waislamu, fasabru thawabuhu aljanna, na subira, ndugu zangu Waislamu, hakuna thawabu ambayo kwamba ni khasun makhsus illa thawabu zake ni kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke kisa cha Sumeya binti Yasir wakati wa kina Abu Jahali laanatullah alaihim walipokuwa wanamtesa, wanapiga mkuki ndani ya sehemu za uzazi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema kwamba, akawa anaambia kwamba kuweni na subira ali Yasir, kuweni na subira ali Yasir, hakika manzilatukum, hakika makazi yenu ni janna, kwa sababu ya subira ambayo kwamba walikuwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema sama akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatara fi saima kana maghfiratan lidhunubi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yoyote ambayo kwamba atakayemfuturisha mfungaji, atakayemfuturisha anayefunga, ana thawabu nyingi, na vile vile ni dalili ama Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya kumfutia madhambi yake. Ndugu Muislamu, 10 days zimeenda ama 12 zimeenda, umefuturisha nani tangu Ramadhani ianze? Unafuturu na nani? Ni nani ambao kwamba unamnyoshea tende mkononi? Ni nani ambao kwamba unamnyoshea maji mkononi? Ni nani ambao kwamba unampatia suhuri? Ni nani ambao kwamba unamjali? Je, nyuma yako, mbele yake, kandoni mwako hamna wahitajiwa? Mbona umekuwa mvivu? Mbona umekuwa bakhili? Mbona hunyoshi mkono wako kwa wale ambao kwamba wanafuturu kwa maji na wanalala hivyo, tena suhuri yao ni maji, wanafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwahi kuulizwa moja katika maulama, Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah rahmatan wasi'a, aliwahi kuuliza swali, ni ipi hukumu ya yule Muislamu kwamba anafunga na hapati suhuri wala hapati iftar? Hakupata kujibu swali hilo, ila aliweka kilio kwamba mtu kama huyo yupo, mtu wa aina huyo yupo ambao kwamba anafunga na hana chakula, hana iftar, jioni akinywa maji anakaa hivyo, anaingia tarawih hivyo, akimaliza ni kulala, usiku anakunywa maji hivyo. Wapo ndugu Waislamu, tuko nao tena wengi mno ambao kwamba hawajitangazi. Lakini ndugu Waislamu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tujue kwamba amali hii ya kufuturisha ina ajiri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba uitqu rakabati minan nar wa kana mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ajrihi shay, mwenye kufuturisha Muislamu atapata ajiri ya yule ambaye kwamba amefunga bila ujira wake kupungua, atapata thawabu za mfungaji bila thawabu zake kupungua. Ndugu Waislamu, na thawabu za mfungaji alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali bani adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amali ya mwanadamu basi Allah subhanahu wa ta'ala ametujulisha, lakini saum Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni yangu, wa ana Mfungaji, lakini pamoja kufuturisha tu, ndugu Waislamu, ni thawabu hizo. Wengi tu wanakuja wanauliza, ustadhi, kuna chochote iftari sina? Mwambie hamna, hamna. Kuwa na subira, nafunga kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ndugu Waislamu, wale ambao kwamba wana wasaa, wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia riziki kuliko wengine, ndugu zangu, tuangaliane katika haswa katika mwezi huu wa Ramadhani, ili watu wasifunge na vilio, na hali sisi tunakula chakula mpaka tunamwaga kwa mapipa chakula iftari. Kiingia kwa baadhi ya ndugu zetu wametandaza chakula kimejaa mpaka mwisho, nusu ya chakula kinaenda kwa pipa kinamwaga nje, lakini kuna mfungaji amekaa na njaa mchana kiu, wala hana lolote. Lakini tuko wapi katika wale ambao kwamba walijitolea wakajinyima kwa ajili ya kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu adhafan kathira. Ni nani ambao kwamba atamkopesha Allah? Ni nani ambao kwamba atakamkopesha Allah ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia hesabu yake ikawa ni maradufu? Ni nani? Swali linatupa kwetu na jawabu liko kwetu pia. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba maswahaba akauliza, ya Rasulullah, hakuna, si kila mtu ana uwezo wa kufuturisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba thawabu hizi mtu anaweza kuzifikia yule ambaye kwamba atamnywesha kwa maji, walau bisharbatil ma, hata ikiwa ni maji tu, tama la maji, au shurbatu laban, au tama la maziwa, au tamru au atende, unapata ajira kama hiyo. Ndugu Waislamu, tukimbilie kheri. Walillahi alhamdu wal manna. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wachache ambao kwamba wanajaribu kuleta pale kufungua mwadhini. Kila mtu wallahi, ukikaa hapo mlangoni karibu na magharibi unasema wallahi watu wanakimbilia thawabu. Anaileta juice, analeta mtu anabeba hata ndizi tatu azikatekate ili watu wapate, anaileta chupa ya maji. Wallahi ladhim, watu wanakimbilia kheri ambao kwamba wengine wanajifanya kana kwamba hawaoni kinachoendelea. Ndugu Waislamu, wa huwa shahru awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwanzo wake na rahma, katikati yake ni maghfira, na mwisho wake ni itqu minan nar, kuacha huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila mwezi gani ambao kwamba utapata thawabu kama hizi ama ajira kama hizi, ndugu zangu Waislamu, kama si mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ndugu Waislamu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ambayo anatusimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam irtaka almimbara faqala amin amin. Na siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbari yake. Alipopanda mara ya kwanza, step ya kwanza akasema amin. Alipopanda step ya pili akasema amin. Alipo step ya tatu, ngazi ya tatu akasema amin. Faqila lahu ya Rasulullah, masahabu walipokuwa wanaona jambo la kwamba si la kawaida hawakunyamazia, wakauliza ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo umefanya kitendo ama umefanya jambo la kwamba hujawahi kufanya. Tumekuona ukipanda ngazi ya kwanza ukasema amin, ukapanda ngazi ya pili ukasema amin, ukapanda ngazi ya tatu ukasema amin. Kuna nini ya Rasulullah? Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, wewe ambao kwamba ni kama babangu kama mamangu, ewe Mtume, kuna nini ambao kwamba amini ambao kwamba ulisema ni nini ya Rasulullah? Akasema kwamba amenikujia Jibril, faqultu amin, thumma qala raghima anfun abdu adraka, raghima anfun, raghima anfun abdun dakhala alayhi Ramadan falam yughfar lahu. Amenijia Jibril akaniambia Amepungukiwa, amekosa kheri, amekatika pua mfano wote utakapopiga. Yule ambaye kwamba imempata Ramadhani na Ramadhani ikaondoka bila kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeingia ilivyoingia na bado tuko ndani, akaenda naye mpaka Ramadhani mwisho na hakupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Jibril amenijia akaniambia kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtu amekatikiwa na kheri, amekosa jambo la muhimu, amekosa fadhila yule ambaye kwamba Ramadhani imempata lakini ikaondoka bila kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, mwezi wa kusamehewa dhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, kama hutatubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, utatubia ndani ya mwezi gani? Kama hutaomba msamaha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, utaomba msamaha ndani ya mwezi gani? Ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya maghfira, milango ya msamaha. Kila mtu ni offer the whole month. Yoyote ambao kwamba anayekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwacha huru shingo lake na moto. Jambo la pili akasema amin, akasema kwamba man adraka walidayhi, ni yule ambaye kwamba aliyewapata wazazi wawili, mmoja wao ama wote wawili, na wazazi wale wakafa bila kupata nafasi ya kuwasamehe, kusamehewa madhambi yake, basi yeye amepoteza sana tena sana, amekosa kheri sana, amehasirika sana. Jibril akamwambia sema amin, kwa sababu Allahumma stajib, e Mwenyezi Mungu kubali dua hiyo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wangapi tuna wazazi wetu katika mwezi huu wa Ramadhani? Tunakula, tunakunywa, lakini hatuangalii. Mama amefunga wala Ramadhani imefika chungu cha 12, hamna hata mtoto wake ambao kwamba ameenda kwake hata sukari, hata juice, hata uji, lakini anajiita mimi nina mama. Kila ndani ya swala anasema rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma. Huyo mzazi ambao kwamba hujui anafuturu nini, hujui anakula nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Subhana maliki nas. Ndugu Waislamu, ni musiba juu ya musiba ambao kwamba uko ndani ya umma huu ama kizazi cha leo. Aina nahnu min ummahat, tuko wapi na mama zetu? Tuko wapi na wazazi wetu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba aljannatu tahta aqdami ummahat, janna yetu iko chini ya nyayo za mama zetu. Ndugu Waislamu, hata kama mama na babu washafariki, bado kuna wema. Chukua chochote, boksi la tende peleka msikitini, chukua maji peleka msikitini, kwa ajili kwamba hii ajili yote iendee wazazi wangu. Alikuja swahaba mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, hal bakia min birri walidayya birruhuma ba'da mautihima, je, kumebakia wema wote ambao kwamba anaweza kuwafanyia wazazi wangu baada ya kuondoka? Mtume sallallahu akamwambia ndiyo, upo wema. Mmoja katika wema akamwambia kwamba kuwatumia sadaka, na hii sadaka bora sana ya kuelekezea wazazi wetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kufuturisha. Mtu anasema lau kama mama yangu angekuwa mzima leo ningekufuturisha mwezi mzima, hangenunua cha kwake wala la lake, lakini wameenda. Mbona huwezi hizo thawabu ukamfuatisha? Amini ya tatu ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni yule ambaye kwamba ragma anfun abdun dhukirta indahu falam yusalli alayya, akasema kwamba amekatikiwa pua ama amehasirika ama amekosa fadhila yule ambaye kwamba nimetajwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake jina langu akalisikia wala hakuniswalia salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kasikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, lakini wanyamaza, unakuwa bakhili hata kutaja ana kumswalia, kusema Allahumma salli ala Muhammadin. Hivyo tu unaposikia jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake inakuwa ni ugumu. Ndugu Waislamu, Rahima anfun, basi huyu mja atakuwa amepata hasara. Kwa kumalizia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, anakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, kam aj'al laka min salati, ya Rasulullah, nikuswalie mara ngapi? Nikuswalie mara ngapi katika swala zangu na kuswalia ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mashita, kiasi utakachotaka niswalie kadri ile namba unayotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanamwambia kwamba amempatia mlango kwa wazi, hajampatia taaddud, hajampatia hesabu kamili. Anamwambia kwamba fa in zidta fa huwa khairul laka, kama utazidisha kuliko hapo itakuwa ni kheri. Akamwambia mimi nitajalia thuluth ya swala zangu itakuwa ni kukuswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia idhan fa in zidta fa huwa khairul lak, ukizidisha kuliko hapo ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, ikiwa utazidisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko ulivyosema, basi fa huwa khairul lak, itakuwa ni bora zaidi kwako ya Ubay. Ubay anakuja na final decision, anamwambia ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nitaijalia swala zangu zote kila wakati, anytime, usiku mchana, mimi nitakithirisha kukuswalia ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan Mtume akamjibu naye jawabu aljawabu alkafi, akamwambia idhan yakfika Allah hammuk wa yughfar dhanbuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akampatia na sehemu mbili naye akamwambia, ikiwa utatekeleza hilo ambao kwamba ulinuia kwamba utakuwa unanisaidia kila wakati, basi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu atakusamehe madhambi yako na hamu yako ya dunia na akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Ndugu Waislamu, tuna matatizo mengi, tuna matatizo mengi, tuna hamu na hamu nyingi, lakini solution ni kukithirisha kumswalia Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia fa innama kuntum fasallu alayya fa inna taslimakum tabli'uni haythuma kuntum, mahali popote, sehemu yoyote isipokuwa chooni mtakapokuwa, fasallu alayya, muniswalie, fa inna salatakum tabli'uni, hakika salamu zenu swala zenu zinanifikia. Maswahaba akauliza, ya Rasulullah, fa kaifa tablugh, vipi salamu zitakufikia ya Rasulullah, wakad ablaita, na utakuwa umeoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah harrama al-ajsad al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha viwiliwili vya mtume haviwezi kulwa na funza. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu Islam, turudi tukianza kuzungumzia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutachukua muda wenu mwingi, lakini tukithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile amin ambayo kwamba aliyosema, basi tuwe na khaliso nayo, tuwe katika wale ambao kwamba tuko mbali na hayo. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujue kwamba anytime tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatujui kama tutapata Ramadhani nyingine ndani ya maisha yetu. Haijulikani, haijulikani. Hamna mtu ambaye kwamba ana garanti kwamba atakuja kuikuta Ramadhani nyingine, awe mimi ama wewe. Kila mtu hatujui tuendako ni giza, hatujui ambao kwamba tutaipata huko mbele. Kwa hivyo lile ambalo kwamba uliotanguliza, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah, lolote ambalo kwamba utakalotanguliza ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, basi tajidu inda Allah, utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi katika toa yake, kwa sababu tukirudi katika toa hiyo ndio mafanikio yetu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa sunnah wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Innahu jawadul karim wastaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد